Asante Mheshimiwa Ally Keissy.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nipate kuchangia dakika zangu hizi 10. Kwanza kabisa namshukuru kabisa, naunga mkono hoja kwanza 100% na kumshukuru Waziri Mkuu kwa jihadi anazofanya pamoja na mawaziri wote. Kusema kweli mawaziri wanapishana kwenye anga za wilaya na anga za majimbo. Namshukuru Mheshimiwa Rais. Mimi wilaya yangu Mheshimiwa Mwenyekiti ina miaka 40. Lakini ilikuwa haina hospitali ya wilaya, ila mwaka huu imepata fedha za hospitali ya wilaya pamoja na vituo viwili vya afya. Tumelalamika miaka na miaka. Lakini jambo lingine kuhusu tume ya uchaguzi, Mheshimiwa, nataka kuchangia tume ya uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wengi wanazungumzia habari ya tume ya uchaguzi. Mimi nazungumzia tume ya uchaguzi ipitie upya majimbo na makata. Hatulingani majimbo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Unakuta mbunge mmoja ana kata 4, kata 6, kata 7, mwingine kata 28, 29. Anapata mafuta yale yale ya jimbo, pesa ile ile ya jimbo. Mwingine amekaa tu anazunguka na bajaji na pikipiki anamaliza jimbo lake. Mheshimiwa, naomba tume ya uchaguzi kabla uchaguzi wa serikali za mitaa upitie kata upya, kabla uchaguzi mkuu upitie majimbo upya. Kama majimbo hayafai, fyekelea mbali. Nadhani tunaelewana hapo Mheshimiwa Mwenyekiti. Nazungumzia habari ya wakulima wa Rukwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wakulima wa Rukwa ni wakulima mahindi. Na mahindi yetu hayo ndio nataka, ndio mfano ni zao la biashara. Mwaka jana wameteseka sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo hii nimepata habari DRC Congo mahindi gunia shilingi 100,000. Lakini kwetu mahindi shilingi 30,000. Vikwazo vimekuwa too much. Vimezidi vikwazo. Mahindi yanataka kwenda Kenya vikwazo. Yanataka kwenda South Sudan vikwazo. Yanataka kwenda wapi vikwazo. Sisi wakulima wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mahindi ni kama zao la biashara. Kwanza hamwasaidii mbolea, hamwasaidii kupalilia, hamwasaidii kuvuna. Wakivuna mnaweka vikwazo. Kwa vipi? Mwaka huu ndugu zangu, sehemu nyingi mnasikia mvua hakuna. Kufa kufana. Tuache tuuze mahindi tunapotaka. Kila mtu ajue. Wanakalia wengine kucheza bao, kucheza dhuna, hawalimi shambani, wanaogopa kwenda kulima, walimie wengine, mwekee vikwazo. Vikwazo mwaka huu hatuvitaki Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kila mtu ajue lake, tuuze mahindi tunapotaka na ondoeni vikwazo kuuza mahindi popote tunapoweza. Nyie chukueni ushuru wenu, mambo yaishe. Usafiri Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa, tufanye biashara. Ziwa Tanganyika tumezungukwa na nchi ambayo ni tajiri katika Afrika, DRC Congo. DRC Congo hawana usafiri. Hivi meli tukitengeneza meli kubwa iwe inazunguka toka Kigoma iende Uvira, iende Kalemi, iende Moba, iende Zambia Mpulungu, irudie huku kwetu. Tunapata pamoja na pesa za kigeni. Tusijifungie kati. Kongo kama Kongo, mheshimiwa, ni nchi tajiri. Tufunguke tufanye biashara DRC Congo. Huwezi kufanya na biashara na masikini mwenzako, huwezi kuendelea, miaka yote utakuwa masikini. Tuelekeze nguvu zetu Kongo. Kongo kuna utajiri mkubwa mheshimiwa. Tufanye biashara Kongo. Tupeleke ujumbe mkuu wafanye biashara kule Kongo, watu wafanye biashara zao. Tusifanye vikwazo. Kuhusu maji, kila mara nazungumza kuhusu maji. Hakuna waziri anayefanya kazi kwa wakati kama waziri Profesa Mbarawa. Amejitahidi sana kutembea kila sehemu. Naomba ongeze ukali. Tunaibiwa sana kwenye miradi ya maji Mheshimiwa Mwenyekiti. Bwawa la Pili na Manyere nimezungumza kila mara hapa. Hata mwenyekiti ukienda lile bwawa halizidi la milioni 300. Mkandarasi akapewa milioni 900. Mheshimiwa, hata ufanye hesabu za haraka haraka. Uchukue greda na excavator zifanye kazi kwa mwezi mmoja, thamani yake ni milioni 78. Hakuweka simenti, hajaweka nondo, kachimba tuta, tuta lenyewe mita 100. Kokoto zenyewe hakuweka chochote, mawe tripu 100. Nimepiga hesabu ile bwawa mimi kwa hesabu zangu za haraka haraka iko hapa karatasi, haifiki 110 milioni. Yeye akachukua 900 milioni. Sasa namshauri, kuna mabwawa nikikusomea hapa nchi hii mheshimiwa, ni nchi nzima mabwawa yako katika nchi hii ambayo yamepitiwa yote karibuni yana ufisadi ndani yake. Na muomba Profesa Mbarawa aunde tume maalum afuatilie bwawa moja hadi moja, atagundua wizi wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais anafoka siku anakwenda Mheshimiwa Rais ndio anakataa majengo, anakataa mabwawa, miradi ya maji anakataa. Ndugu yangu, naomba mawaziri mumsaidie kabla waziri hajakuja mwanze kuwatumbua watu. Takusomea idadi ya mabwawa mheshimiwa hapa nayo ya nchi nzima ambayo ukiyapitia yote yana ufisadi wa pesa. Yaani ni mengi, ukiyapitia mheshimiwa utapata Utapata kujua hata kule kwako labda yapo hayo mabwawa. Ni mengi ya ajabu, yana mkakasi wa wizi, yana matatizo, yana kila kitu. Naomba Wizara ya Maji iyapitie kabla rais hajakwenda akapata matatizo. Mheshimiwa, kuna mabwawa ya idadi ambayo ishajengwa: Habia, Itimila, Kawa Nkansi, Matwiga, Chunya, Mwanjoro kule Mkinga, Kilungadunga Mkinga, Donda Mkinga, Edreti sijui huko nasema Loliondo, Mafutela, Selewa Kilindini na kadhaa kadhaa mabwawa. Mheshimiwa, ni hatari. Tunakusanya kodi kwa walalahoi, lakini wanakwenda kuchukua hela wa kandarasi ambao sio halali. Mimi akija rais katika ile Nkasi, tamuomba hata kwa dakika 3 akaangalie bwawa ambao napiga kelele la Mfili, akalione kama thamani yake kweli ni milioni 900. Wanakwenda mawaziri, tumesipia kwenye bwawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunamwambia asilipwe hela zake za deposit za milioni 300 hizi mpaka wataalamu waje kulichunguza hili bwawa, lakini walimlipa. Walimlipa. Kenda Waziri Kakunda, kenda kusema hili bwawa halifiki 900, ni milioni 300. Tuko na rasi pale tunaziwia asilipwe mkandarasi, lakini analipwa. Mheshimiwa, mradi wa maji Kirando walithamini bilioni 7.4 na cheki imeandikwa mkandarasi apewe 800 milioni juu ya meza, tukaziwia. Wataalamu wamekwenda kucheki ile mradi wa maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona ajabu. Wamegundua kwamba ni bilioni 4.6 na kandarasi wameomba kwa bilioni 4.6. Tumeokoa bilioni 3. Sasa kama na Manyere mradi mmoja tu tumekuta tofauti ya bilioni 3, miradi mingine iko aje katika nchi hii? Mheshimiwa, msaidieni rais. Rais kila akienda hotuba zake nimezifuatilia mimi za mikoa ya kusini huku, zote zina matatizo ya miradi. Mfano ndege tu kupaka rangi, wewe mwenyewe msikia kupaka rangi ndege, wanataka kulipua milioni 300. Sasa kama mbele ya macho jijini Dar es Salaam wanataka kulipua milioni 300, kule vijijini tuko karibu na Zaire wanatulipua kiasi gani? Wanatulipua kiasi gani? Tunasema mpaka povu zinatoka, lakini wanakaa maofisini wanaandika mikataba, mawaziri wanasema hawawasikilizi. Profesa Mbarawa anasema, amesema mpaka povu zinamtoka. Mdogo wangu Aweso amekuja kule amesema ufisadi unafanyika, lakini wachukulia hatua zote, wamekaa wamestarehe. Wanatuchezea akili tu. Sasa ndugu zangu, tuoneshe mfano. Tusisubiri mpaka rais anakwenda kwenye miradi ndio anawatumbua majipu. Mawaziri, fanyeni hiyo kazi. Haiwezekani sisi wabunge sana wanasiasa tunaropoka. Lakini ndugu zangu, hesabu haidanganyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hesabu haidanganyi. Bei ya bomba inajulikana, bei ya kutengeneza barabara inajulikana, bei ya kila kitu inajulikana, lakini unakuta mikataba tunajiumiza wenyewe. Nchi yetu ni tajiri mheshimiwa. Leo tungekuwa tuna uwezo wa kukopesha nchi za Ulaya kama Ureno, kama Spain, tungeweza kukopesha, tunakopesha. Lakini sisi leo ndio tunakuwa tunakopa. Ni aibu. Tuna kila kitu sisi katika nchi hii. Tuna utajiri wa ajabu katika nchi hii. Ni sisi wenyewe tunajitafuta, tunajitafuna na kujitafuna mheshimiwa. Ni mikataba mibovu. Mikataba mibovu ndio inatumaliza katika nchi hii. Lazima tuiangalie mikataba. Haiwezekani mkataba wa halali, tungefanya mikataba halali mheshimiwa mwenyekiti, leo nchi yetu ingekuwa na neema. Inaneemeka. Rais anafanya kazi mpaka anachoka, lakini wasaidizi ndugu zangu wamekaa maofisini, wanakula AC, wanatuharibia nchi hii. Nilizungumza kila mara mimi. Mtu kabisa unamuona kabisa anaiba. Muda wa mwezi mmoja mheshimiwa ana jumba la ghorofa. Miezi miwili na magari matatu, mshahara wake unafahamika. Anatoa hapo hizo hela. Afu TAKUKURU sema na mchunguzo, mchunguza kitu gani? Ushahidi upo. Hawa ni kuwatandika tu mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Keissy.